Kauli mbiu ya mashindano yetu tunasema urembo ni heshima, ambayo ni kauli mbiu ambayo imesheheni vitu vingi ndani yake, kwamba urembo ni heshima. Na kama ilivyo miaka yote, tumejikita zaidi katika mambo yafuatayo. Cha kwanza, kutangaza utalii wa ndani na utalii wa nje, yaani kitaifa na kimataifa. Utalii wetu wa ndani kutangaza nje. Pili, kukuza sanaa ya urembo nchini. Tunafahamu tamasha wa vipaji katika kutengeneza, kutimiza ndoto za watoto wa kike nchini Tanzania. Tatu, kukuza, kama nilivyosema, kukuza na kuendeleza vipaji vya aina mbalimbali, lakini pia kuandaa washiriki katika kujiamini na kuwa viongozi wa baadaye. Sote tumeshuhudia platform ya Miss Tanzania imetoa wasichana ambao hadi leo tunajivunia, baadhi yao ni viongozi wakubwa katika serikali yetu. Wanaingia kwenye siasa, wanaingia kwenye filamu, bongo movie, wanaingia kwenye muziki. Chimbuko ni jukwaa la Miss Tanzania. Tuna mifano mingi sana ambayo tukiwataja tunajivunia mpaka leo nyota zao. Tuna mfano, tuna Chuchu Hans hapa, ni star mkubwa Tanzania katika bongo movie, lakini pia alipita kwenye jukwaa la Miss Tanzania. Tuna mrembo Jokate Mwegelo ambaye sasa hivi ni kiongozi mkubwa, amepita kwenye tasnia ya Miss Tanzania. Tukiwataja bongo movie wengi, kina Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, kina Hamisa Mobetto, tunajivunia platform ya Miss Tanzania kwa sababu ndio platform ambayo inatufanya tuwe na confidence. Tunaingia na tunatoka, tunakuwa watu mbalimbali katika jamii yetu. Ni wengi sana ambao wengine hata hamkuwahi kufahamu kama kumbe waliingia katika Miss Tanzania, lakini chanzo inakuwa katika mashindano ya Miss Tanzania. Wengine wako kwenye Umoja wa Kimataifa, United Nations. Kwa hiyo tunajenga wasichana wawe na confidence na waweze kutimiza ndoto zao na kuwa watu mbalimbali katika jamii. Hiyo ni lengo ambalo lipo na linafanyika kila mwaka. Ndio dhumuni, haya ni malengo ambayo pia ni madhumuni ya mashindano mazima ya Miss Tanzania. Lakini pia kila mrembo kufanya kazi ya jamii kama wajibu wa Beauty with a Purpose. Sisi mashindano yetu sio tu urembo wa sura au wa figa, ni urembo wenye malengo. Tuna slogan ambayo tunairithi moja kwa moja kutoka mashindano ya dunia ya Beauty with a Purpose, kwamba unapokuwa mrembo unatakiwa uwe na project au mradi wa kusaidia jamii. Ndio maana si bahati mbaya au si tunasema chance, unaona leo Miss Tanzania waliopita kila mmoja na project yake. Ukimtaja Nancy Sumari na project yake, ukimtaja Hoyce Temu na project ya kusaidia jamii, ukimtaja Bridget Alfred na project ya kusaidia watoto wenye ulemavu wa ngozi, Doris Mollel ana project ya kusaidia watoto wa njiti. Kila mrembo, hii sio kwamba imeibuka tu, ni kitu ambacho tumepandikizwa kwamba unapokuwa mrembo wa taifa lazima urudishe kwa jamii. Hata Miss Tanzania sasa hivi yeye ana project yake ya kusaidia kuhamasisha tatizo la usonji katika watoto. Kwa hiyo ni sehemu ya mashindano yetu ya urembo, na hilo tunaendelea nalo hata mwaka huu. Miss Tanzania ikiwa ni jukwaa kubwa kabisa kwa mabinti wa Kitanzania, kwa niaba ya warembo wote wa taifa pia napenda kuchukua fursa hii kumpongeza sana rais wetu wa awamu hii ya sita, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kuwa mwanamke wa kwanza katika historia ya nchi yetu kushika wadhifa wa juu kabisa na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika hotuba yake aliyoitoa bungeni wakati akihutubia bunge mara ya kwanza kabisa kama rais, alitambua mchango wa tasnia ya sanaa. Hivyo na sisi tunamwahidi kuwa kama Watanzania tutaendelea na adhima yetu ya kutangaza utalii ili kufikia malengo ya kuongeza utalii hadi kufikia milioni 5 katika kipindi kijacho, kwa sababu ndio lengo la taifa kwamba tuongeze utalii. Na sote tunakubaliana kwamba platform ya Miss Tanzania inatengeneza warembo wanakuwa maarufu na vyovyote chochote wanachofanya sasa hivi wanasema influencer. Kwa hiyo chochote Miss Tanzania anachofanya jamii inaona anafanya nini. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuhamasisha watu kufanya utalii, watu kupenda kutalii, tusubiri tu watalii kutoka nje. Kwa hiyo ni sehemu kubwa ambayo na sisi tutatoa mchango katika uchumi wa nchi yetu. Kampuni ya The Look ambayo ndio waandaaji wa shindano la urembo la Miss Tanzania Kwa hivi sasa tunapenda kuwakaribisha wadhamini na makampuni mbalimbali ambao wanatamani kujitangaza ili wajulikane na kufikia walengwa kwa nchi nzima, wajitokeze kupitia tamasha la Miss Tanzania. Kama nilivyosema, mashindano sasa hivi yamerudi hadi mikoani. Ina maana Miss Tanzania iko mikoa yote. Kwa hiyo kokote waliko, kama una jambo lako unataka lifikie nchi nzima, Miss Tanzania ndio platform ambayo ya kuitumia. Kama tulivyoona huko nyuma, makampuni makubwa yamekuwa yakitumia platform ya Miss Tanzania. Lakini pia tunahamasisha wadau wenye uwezo wa kuandaa mashindano ya urembo ya Miss Tanzania katika ngazi mbalimbali za mikoa na kanda ya mikoa mingine ambapo bado mawakala hawajapatikana, wanaweza wakajitokeza kuwania fursa hizo na kuwa waandaaji wa mikoa na kanda ambazo bado zipo wazi. Kwa umuhimu wa pekee katika uzinduzi wa mwaka huu 2021, tumewaalika mawakala wa Miss Tanzania au tuseme waandaaji wa mashindano ya urembo ya Miss Tanzania, ambao hawa ni watu muhimu sana katika tasnia hii, kwani wao ndio wanafanya kazi kubwa sana kuanzia ngazi za chini kabisa kwa kuwatafuta warembo na washiriki wenye sifa mbalimbali za kushiriki Miss Tanzania. Kumbuka wao ndio wanamtengeneza Miss Tanzania. In fact, wao ndio wanamtengeneza Miss World, kwa sababu pia baada ya Miss Tanzania tunaenda kwenye mashindano ya dunia. Kwa hiyo wao ndo haswa wanamtengeneza na kumpata. Sisi tunawapokea cream, na katika mmoja wao tayari ndo anakuwa Miss Tanzania, ambao mawakala wanakuwa wameshafanya kazi ya kuwatafuta kutoka katika ngazi za mikoa yao. Na hadi sasa wameshajitokeza mawakala wengi tu, mikoa ya Dodoma, Morogoro, Pwani, Kagera, Mbeya, Mwanza, Manyara, Kilimanjaro, Arusha, Ilala, tuna kanda ya vyuo vikuu, kanda mashariki, Geita, Mara, Tanga na mikoa mingine bado mawakala wanaendelea kutuma maombi, bado tu hawajakamilisha zile taratibu, ndo maana pengine hawajaweza kuhudhuria hapa au kukaribishwa kuhudhuria, lakini wako katika maandalizi hayo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru na nawashukuru, namalizia na kauli mbiu yetu ya kusema kuwa urembo ni heshima. Asanteni sana.
Ndugu mkurugenzi wa The Look Company, meza kuu, wageni waalikwa, waandishi wa habari, habari za saizi. Nipende kuomba radhi kwa kuchelewa, hii ni kutokana na sababu kidogo zilizokuwa nje ya uwezo wangu, lakini namshukuru Mungu nimeweza kufika mahali hapa. Lakini pia nipende kuwashukuru kwa kujumuika na sisi siku ya leo ambapo tunazindua mchakato mzima wa Miss Tanzania 2021. Kikubwa zaidi tuendelee kushirikiana, tuendelee kupeana support ili tuweze kufikisha Miss Tanzania kwenye kiwango kile ambacho tunatizamia. Kama mkurugenzi alivyosema hapa awali kwamba Miss Tanzania sio tu sehemu ya urembo, lakini ni platform ambayo inakuza vipaji, tunarudi kwenye jamii. Kama mimi na project yangu ambayo I'm giving back to my society right now. Kwa hiyo ni platform kubwa ambayo ina mchango mkubwa hata kwenye kukuza taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo nashukuru sana na asanteni.
Asante. Bila kuendelea kupoteza muda, tutazindua rasmi mashindano haya kwa kitendo cha tofauti. Tunaenda kumvalisha crown mpya ambayo ndio crown mpya ya Miss Tanzania. The crown mpya ambayo itatumika kwa Miss Tanzania mwaka huu, ambayo tunaizindua kwa kumvalisha Miss Tanzania anayeshikilia taji hiyo crown, na ndio itakuwa ni ishara sasa ya uzinduzi. Yeah. Hii ndio crown, hii crown. Nishangilieni basi, mbona mpiga?
Sisi wote tuko ni timu moja. Kama ambavyo akishinda Miss World sisi hatupati kitu. We are a team. Sisi tunafanya kazi kubwa zaidi ya kutafuta faida. Unavyoona mawakala wote, ukisema faida, yani wanatoa mchango katika tasnia ya urembo. Hicho ndio cha kwanza na kigezo cha kwanza cha kuwa wakala. Sisi wote yani tunatambua tuna jukumu katika tasnia hii ya urembo. Kwa hiyo tuko katika kukuza na kuboresha sanaa. Benefits tunazozipata sisi kama zipo za kuweza kuzipata ni katika mchakato wa kufanya matangazo, kupata wadhamini, lakini kikubwa, na ndio maana mawakala wote hata sisi tumeyachukua mashindano kipindi ambacho hakuna wadhamini. The Look Company Limited ilinunua rights za kuandaa mashindano haya kutoka kwa mashindano yaliyopita, na tumeyachukua ni kama vile tunaanza upya, lakini tunakuwa driven. Motivation yetu ni kutoa mchango Tanzania katika kulea wasichana hawa ambao tunaamini wana vipaji, katika kuwalea, katika kuwapa malezi na makuzi mema, tukiamini kwamba tunalo jukumu hilo kama wazalendo na kuhakikisha kwamba warembo hawa wanatimiza ndoto zao. Spirit tulionayo sisi ndio spirit hiyo hiyo mawakala wanayo. Na wanafanya jitihada na kazi kubwa ya ziada. Ni gharama kubwa sana kuandaa mashindano. Kwa hiyo usitegemee kwamba hawa mawakala labda kuna I think wanatoa zaidi kuliko wanachokipata, kwa sababu mimi naongea kama experience yangu mimi kama mwandaji wa taifa. Ninatoa zaidi kuliko tuseme nachokipata hakuna mpaka dakika hii. Kwa hiyo tunajitolea zaidi. Kwa hiyo tunaangalia mbele, tunaangalia mbali. Kwa hiyo kusema kwamba wao wanatimiza jukumu lao ni sehemu, ni mkono katika mwili. Kwa hiyo tuko katika lengo moja la kumtafuta Miss Tanzania. Kwa hiyo wakala anapofanya kazi hiyo, na ndio maana wakala yoyote mwenye sifa, hata Miss Tanzania ambaye au Miss wa mkoa wake asiposhinda, haoni kwamba hili ni wa kwangu amekosa. Hapana, kwa sababu wanajua sisi wote tunamtafuta Miss Tanzania. Kwa hiyo anaweza akatoka kwenye sehemu aliyoandaa, anaweza akatoka kwenye mkoa mwingine, anaweza akatoka kwenye wilaya nyingine. Yeye anajua tu kwamba mimi nimetimiza jukumu langu. Kama ambavyo sisi katika level ya taifa, ya dunia actually. Ndio maana unaona toka 94 hatujaachaga kushiriki kwa sababu hatujawahi kushinda taji. Tungeshakasirika. Haiwezekani kila siku tunapeleka mrembo hashindi. Hapana. Nchi ziko zaidi ya 150. Kuna vikubwa zaidi tunavipata kama taifa, lakini pia kama mrembo exposure. Hatuwezi kuacha kuwapa fursa wasichana kuandaa waende kwa sababu tu kila tukienda hashindi, tutakuwa binafsi. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa zaidi katika tasnia hii ya urembo. Kuna vitu vya ziada zaidi ambavyo tunavigain, tunavipata katika kutimiza hili jukumu la kuandaa kuliko kwamba mimi nitapata nini. Ni tofauti pengine na tasnia zingine labda za mziki, kwamba wewe unataka kila upate percent yule mwanamuziki akifanya nini. Sisi tunatimiza wajibu wetu, tunaandaa warembo, anaweza akashinda, anaweza asishinde, lakini ndio maana nimekupa mfano, hakuna Miss Tanzania aliingia katika Miss Tanzania hata kama hakushinda hajarudi akawa yule yule aliyeingia. Kwa hiyo sisi kwetu ni faida kwamba tunatengeneza vizazi ambao wanaenda kujitegemea, wanaenda kutafuta ajira, na sisi somehow somewhere tuta benefit indirectly. Yeah, ndio hicho ninachosema, unavyokuwa unaandaa kitu kama hichi inategemea na motivation. Wewe unachukua jukumu la kuandaa wasichana kama hawa, malengo yako ni nini? We are a team. Na ndio maana nakwambia hii kazi inaanza kwa mawakala. Sisi tunaongea lugha moja. Tunapotafuta wasichana kuna vigezo. Tunawaangalia. Ndio maana unashangaa kwa nini huyu amefika huku, kwa nini huyu hajafika. Kuna vitu vingi tunaangalia zaidi ya sura, kuna mambo ya tabia, ndio maana wanakaa kambini, huko kote tunawaangalia. Na ni kweli toka 2018 naweza nikaongea with confidence. Hakuna msichana ambaye umesikia, na hata ninavyowafahamu sitarajii utakuja kusikia kitu cha tofauti. Na ndio maana wako hapa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na tunaendelea na dhamira hii hii kwamba mabinti hawa bado wadogo, wengi wao Hata mimi wakati naingia kwenye Miss Tanzania nilikuwa bado mdogo. Kwa hiyo wanahitaji guidance. Kwa hiyo lazima waelewe wao wanapoingia kwenye mashindano, watakumbana na nini, nini malengo yao. Wasichana ni warembo kama unavyoona, ni wazuri, na popote penye warembo tusidanganyane, ni wasichana yani wanakuwa ni kivutio, kila mtu anataka anakuwa na la kwake. Lakini kwa sababu wanapata mafunzo na wanatambua hicho, na ndio maana hata katika sisi sheria zetu, moja ya sheria muhimu ni lazima mrembo awe na ruhusa ya wazazi, kitu ambacho pengine huko nyuma hakikuwepo. Sisi fomu yetu kama mzazi hajasign, kwa sababu tunaamini lazima tushirikiane, kwa sababu warembo wanakuwa bado ni wadogo nyumbani, na tabia ya mtu hatuijengi kwa mwaka, lazima ametoka nayo kule. Kwa hiyo lazima wanajua wanaingia katika mazingira gani, wanajua wanaandaliwa wawe tayari kwa vitu gani. Kila mwanaume atakuja atasema wewe ni mrembo, hata watu wakubwa, kila mtu, yani ukishashinda wewe taji unakuwa ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo lazima wanaandaliwa, wanajua hivi vitu, wanavielewa vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na tutaendelea hivyo hivyo, nadhani tutafanikiwa. Yeah, sasa hivi it's too soon, ndio kwanza tumezindua, kama ulivyosikia tumekaribisha wadhamini. Kwa hiyo tunatarajia watajitokeza wadhamini. Kwa hiyo zawadi ambayo naturally anaipata mshindi ni kuvaa taji la Miss Tanzania na kuhakikisha kwamba anaenda kwenye mashindano ya dunia kwa mujibu wa waandaaji wa mashindano ya dunia watakapokuwa wameandaa. Kwa hiyo hiyo ni zawadi ya kwanza muhimu. Hizi zawadi zingine material zitategemea sasa na wadhamini watakavyojitokeza na maandalizi, ndio kwanza hata mashindano bado hayajaanza. Kwa hiyo mambo ya zawadi nadhani mnafahamu Miss Tanzania ina vikao vingi na press nyingi. Tunapofika huko mwishoni tutakuwa tena na press, ambapo kule mwishoni kabla hata tujazindua kambi ya taifa ndio taarifa zenye details kama hizi za zawadi zitakuwa zimeshatajwa. Lakini as always zawadi za Miss Tanzania ni zinampa thamani yake mrembo yao.